Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shahru Ramadan, mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo kwamba mimi na wewe Allah Subhanahu wa ta'ala ametujalia tupo katika mwezi huo. Lakini mwezi huu kuna ashabul a'dhar, kuna watu wana udhuru, kuna watu wana maadhuri, kuna watu msifunge, subirini msifunge. So mimi alivyosema Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faman kana minkum maridan au ala safar, mtu msafiri, mtu mgonjwa, jumlisha. Mtu po katika siku zake, jumlisha. Mwanamke mnyonyeshaji, jumlisha. Mwanamke ambaye kwamba ana ujauzito. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kawahesabu, na Uislamu unahesabu kuwa hawa wote ni ashabul a'dhar. Na mwingine wa mwisho muongeze katika watu ambao kwamba ni watu wenye udhuru, wamesamehewa wasifunge. Mtoto mdogo maskini wa Mungu. Lakini katika hawa wote tuliowataja, siwarejei tena, ushawasikia wote tuliowataja, kuna wengine wakifunga haram, haifai, hata kifunga kazi ya bure. Wengine unaweza wakafunga wenye wao. Mgonjwa unaona mimi nikifunga nitakuwa sipati tabu, au msafiri mwenyewe akiamua kufunga, mama mnyonyeshaji mwenyewe akiamua kufunga, mama mwenye ujauzito mwenyewe akiamua kufunga, la haraj, hakuna tatizo. Lakini wewe mwanamke katika siku zako, haifai, usifunge, haifai. Ya Rab, ushanipa udhuru. Ya Rab, ushanipa bonus. Ya Rab, nishapata ofa hii, nishapata ruhusa hii katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kuwa mimi ni halali kula mchana. Nile vipi ya Rabbi? Ndio nile mbele za watu, ndio nikanunue majuisi. Wewe utaki uheshimu mwezi wa Ramadhan, jifiche, kaa mbali na watu, usile karibu karibu na watu, ingia chumbani kwako ule siri, asijue mpaka yule mwanao ambaye kwamba anafunga, kwa sababu hii ni katika moja ya njia ya kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni kuheshimu vile vile vitukufu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani katika dalili kubwa za Uislamu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, waman yu'azzim sha'airullah fa innaha min taqwa alqulubi, hatukuzi wala anaheshimu mtu kuheshimu miezi mitukufu na mwezi kama wa Ramadhani isipokuwa dalili ya kuonyesha uchamungu uliopindukia mpaka kwa huyo mtu. Ingia zako ndani. Sasa wengine wanapika futari, nani aonje? Usiwaze umefunga atakaoonje nini? Mtafute yule ambaye kwamba ni sahib al-udhr, yule mwenye udhuru, mwache aje akuonje. Je, kama huna mtafute shekhe akupe fatwa. Lakini madamu yupo, muite, mlete, mwambie aje akuonje futari yako. Watukufu katika Uislamu, nini makusudio mazungumzo haya? Majumbani mwetu kuna watu wengine hawafungi kwa sababu za kisheria. Wale wanatakiwa wale mchana ule wa Ramadhan, lakini wajitahidi kula kwao, wasile mbele za watu wala wasijulikane, kwa lengo la madhumuni kuheshimu mwezi ule mtukufu wa Ramadhan, kwa lengo la madhumuni kuutukuza mwezi ule mtukufu wa Ramadhan. Wale katika hali ya maficho, maadamu ni watu wenye udhuru maalum. Atakayekula bila ya udhuru maalum mchana wa Ramadhan faqad irtakaba kabiratan min alkabairi, ama huyo amepindukia mpaka na amefanya dhambi nzito miongoni mwa dhambi mazito. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbal Alamin. Watukufu katika Uislamu, yote hii inaonyesha rehma, huruma na upole wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe imani, tusije tukaijejea na kuifanyia mzaha na kuifanyia maskhara funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Maadamu sisi tuna udhuru, basi tumuombeni Allah tujalie imani. Tukiutumia udhuru wetu, tuutumie mafichoni, tuutumie udhuru ule katika vyumba ambavyo kwamba hakuna anajua. Wala usimwambie mwenzako leo sijafunga hivyo, usikoti. Nyama za kimya, ifanye amali yako hiyo ya kula mchana wa Ramadhan baina yako wewe na Mola wako. Huenda ukifanya hivyo ikaingia katika mizani ya mambo yako mema. Wa niyatul mu'minu khairun min amalihi, nia ya Muislamu wakati mwingine huenda ikawa ni bora kuliko hata amali yake, na Allah ndiye anayejua zaidi ya Rabbal Alamin.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.